Ndo hata ule mfano aliotoa Sheikh Masudi bin Jongo alisema kwamba katika sehemu ambao wanatibia wendawazimu, anasema siku hiyo yule nesi asubuhi anaingia chumba kile cha wandazimu, jamani, hamjambo? Wandazimu atika hatujambo. Mmeamka salama? Tumeamka salama. Je, kama umeamka salama mnataka kutoka huku katika hii mirembe hapo, mnataka kutoka? Akasema tunataka kutoka. Sasa yule nesi akawachorea mlango kwenye ukuta, akachukua choki akachora mlango kwenye ukuta pale, mfano wa mlango. Alivyochora mlango akaambia haya, mlango utokeni. Vichaa vyote wakakimbilia kwenda kutoka kwenye ule mlango. Sasa kuna mmoja amekaa pale anaangalia tu, anaangalia wenzio wanahangaika wataka kutoka kwenye ule mlango. Nesi akamwambia wenzako wale wanatoka, mbona wewe hutoki? Akamwambia wache watoke, lakini hawajui kama ufunguo nao mimi. Kwa hivyo vichaa ni aina nyingi. Sasa msikae kujadili 40 40 40 ipo. Fama bakat alaihim samau wal ardu wama kanu mundharin. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Suratu Dukhan aya ya 28 utaipata hii ni aya. Tena hizi khitma zinazosoma hazipo. Sheikhul Islam amesomewa khitma 300,000 baada ya siku 40. Maashar alhadhirin, unapoishi katika dunia, ishi na watu vizuri, kaa nao kivyema, fanya kila jambo ili siku ukifa wakukumbuke na wakulilie.
Naam.
Fanya mambo mazuri, fanya jambo zuri. Ukifanya mambo mazuri, siku ukifa tutakaa, tutakukumbuka, tutakulilia.